Sasa movie inaanza, tunaona gari fulani ikiwa inakatisha maeneo haya, na hii gari ilikuwa imebeba wahamiaji haramu. Unaambiwa hawa watu bwana walikuwa wanataka wazamie Marekani bwana. Mara kufika maeneo haya gari kasumbua kidogo, ikabidi dereva ashuke pale. E bwana kaka, shida ni nini? Da, sijajua ndugu yangu, limezingua tu hapa. Baada ya pale mmoja akaenda kuuliza kule nyuma walipokuwa abiria wale, jamani, hakuna fundi hapa? Kama kuna fundi wa gari aje kutusaidia hapa. Huyu jamaa anaitwa Moses akasema kwamba mimi najua, basi njoo tusaidie huku. Baada ya pale Moses akatoka kwenye gari na kuelekea kule mbele kwenye bonnet. Sasa Moses baada ya kukagua akagundua kwamba shida ipo kwenye engine. Sasa kwa hiyo hana vifaa na hawezi kurekebisha bwana. Da, hii ishakuwa noma isee. Sasa baada ya pale bwana Moses akaelekea zake kule nyuma kwa wenzio. Da, unaambia dereva alipagawa kinyama. Basi ikabidi dereva ampigie bosi wake na kumwelezea hali halisi ilivyokuwa. Sasa hawa jamaa tushakula hela yao, inakuwaje sasa? Hakuna cha kufanya, hao ni kuwatimua tu. Hapana bwana, inabidi uondoke nao. Si unajua njia hawaijui. Okay fresh, haina noma. Tunaenda wote mimi na wewe. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Lobo. Huyu jamaa ndo anayejua ramani, lakini alikuwa kaksi kinyama unaambiwa. Baada ya pale akasema kwamba gari imeharibika, kwa hiyo tunatembea kwa mguu, sio mbali. Watu wakakubali pale. Baada ya lisali moja kupita, wakawa wamefika maeneo haya. Lobo akaongea pale, hapa panaitwa Freeland na ndio mpakani, kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Basi baada ya pale wakaendelea na safari. Upande wa pili tunamuona huyu jamaa anaitwa Sam. Alikuwa na mbwa wake na alikuwa anaendesha gari na alikuwa maeneo ya mpakani anafanya mawindo. Sam anasogea mbele kidogo, anamuona sungura, ikabidi amwinde pale pale, akamweka target kisha akaachia chuma. Sasa hawa jamaa kumbe nao walikuwa wamefika karibu na yale maeneo. Baada ya kusikia mlio wa risasi wakapagawa kinyama unaambiwa. Pale pale wakaanza kukimbia kimbia ovyo yani. Walitambua labda ni maaskari wa doria wamewaona, ikabidi wajifiche. Sasa wewe ni mtoto wa kike, kwenye hii vita utatoboa kweli au kubali kuwa mpenzi wangu? Hivi una akili? Hebu niache huko. Huyu mwamba alikuwa anajaribu kumzingua bidada, lakini jamaa akaja kumkataza kwamba hao mambo haruhusiwi. Hapa tupo safarini bwana, usituletee nuksi hapa. Sasa baada ya muda safari ikaendelea. Ukiwacheki hawa jamaa walikuwa na asili ya India. Maisha nyumbani kwao yalikuwa ni magumu sana, kwa hiyo hapa walikuwa wanazamia nchi za watu unaambiwa. Muda kidogo Sam akakutana na hawa maaskari wa doria. Nani aliyekupa ruhusa kuenda maeneo haya? Yaani kumuinda sungura tu mpaka niombe ruhusa? Samu na huyo afande wakaanza kuvimbiana pale. Yaani kila mtu anajiona yeye yuko sahihi yani. Wewe bwana, hebu achana na mimi bwana. Wewe fanya kazi yako na mimi niache nifanye mambo yangu. Sawa, ila nakuonya uwe makini. Sasa baada ya pale yule afande akaenda kwenye gari yake na kuondoka. Na Sam naye vile vile akaingia kwenye gari na kusepa. Sasa inapoonekana kwamba hawa watu wanajuana, huku upande wa pili washikaji wanaonekana wamechoka kinyama, lakini walikuwa hawachani, wanahimizana yani. Jamani, hebu mjikaze basi, tunakaribia kufika. Yaani tangu aanze kutembea kwa miguu limepita lisaa lingine unaambiwa. Walipofika maeneo haya wakaona kama kwa mbali kuna gari hivi. Moses baada ya kuangalia kwa makini akashtuka. Jamani, wale maafande wale, hebu tujifiche. Watu wakajificha pale. Sasa Sam baada ya kufika maeneo haya bwana, aliona kuna kitambaa kimedondoshwa pale chini. Baada ya pale akagundua kwamba hili eneo kutakuwa kuna watu wageni wameingia hapa. Yaani unaambiwa Moses akiwa na wale ndugu zake walikuwa wanahofia vibaya mno unaambiwa. Sasa muda kidogo baadaye Sam si ndo akawaona. Bwana kumekucha. Mwamba akasema kwamba sasa hivi ni muda wa kuinda watu na sio sungura tena. Mchizi akaenda kuchukua ile bunduki yake bwana. Sasa baada ya pale akawavizia bwana. Wakiwa wamejisahau akaanza kudondosha moja moja pale. Chuma ikasikika, kadondoka mtu pale. Mara amedondoka mwingine. Yaani kila mtu akaanza kupagawa pale mpaka hawaelewi waende wapi, maana kila ukienda huku nakula chuma yani. Yaani ikawa hapaeleweki yani. Yaani ni Mungu saidia tu, maana ukisikia paa ujue imekukosa. Basi waliopona ikabidi wajifiche tu, maana kulikuwa hakuna namna nyingine aisee. Da, inatia huruma sana aisee. Watu wametoka mbali wamekuja kutafuta maisha, lakini da wanachokutana nacho aisee hawakutegemea kabisa yani. Basi bwana Samu akaendelea kuwafuatilia popote wanapoelekea. Yaani jamaa hakutaka kabisa kuwapoteza yani. Lengo lake lilikuwa ni kuwateketeza wote. Kwanza alitambua kwamba hawa jamaa hawana kibali cha kuingia kwenye hii nchi. Pili, sio raia halisi yani. Tatu, huwa akiingia kwenye nchi zao wanakuwa ni wahalifu tu. Kwa hiyo jamaa hakutaka kuwaripoti wala nini, akaamua bora tu amalizane nao. Na huyu jamaa ana roho mbaya sana unaambiwa. Ila bwana Samu hichi anachokifanya ni kinyume cha sheria. Yaani hakutakiwa kabisa kutenda kitendo hiki yani, kwani kilikuwa ni kitendo cha ukatili na cha unyama wa hali ya juu sana. Huyu jamaa alikimbia sana unaambiwa, lakini alijikwaa akadondoka pale pale, mbwa akamvamia. Da, noma sana isee. Pale pale Samu akamweka target kisha akampiga risasi. Baada ya pale mbwa akaanza kutafuta mwingine yani. Na huyu mbwa Samu alikuwa anajulikana kwa jina la Traki. Da, huyu Traki ni noma isee. Wale jamaa walijitahidi sana kumkimbia yule mbwa, wakapanda kwenye majabali kule, lakini yule mbwa bwana aliwafuata huko huko yani unaambiwa. Sasa muda ule na Sam naye akatafuta jiwe kubwa akapanda juu, akawa anawaangalia kwa mbali tu. Traki naye unaambia basi uko nao tu mpaka juu ya mawe yani. Da, huyu mbwa ni balaa. Sasa walipofika sehemu hii bwana, da, ikawa ndio mwisho wa hili jiwe, ikabidi waruke pale. Sasa ikabidi bwana waruke kwenye jiwe linalofuatia na ni mbali unaambiwa. Huyu wa mwisho akawa ni mwoga. Oya, ruka mwanangu, jitahidi ruka. Akaruka pale. Muda huo Traki naye alikuwa ashapanda kwenye ile jiwe na afuatilia pale. Oya, usijali mwanangu, nimekushika, pambana. Mara paa mchizi pale pale akala chuma, ikabidi aachie tu. Mara nyingine paa ikamkosa pale, wakafanikiwa kuvuka mpaka upande wa pili yani. Oh, we jamaa ujue unazingua sana. Sasa unazingua nini? Unatakiwa uwe makini Usiwe peke yako, inabidi tushirikiane kupambana na huyu jamaa. Huku upande wa pili Sam bwana anaangalia ramani yake, anatafuta shortcut ya kuwapata wale jamaa. Basi bwana, baada ya pale ikabidi wafuatilie. Baada ya pale ikabidi amtume kwanza mbwa aende kutafuta kule, kisha akapanda kwenye gari yake naye kupita njia nyingine, yani kama wanazungukia fulani hivi. Huku hawa jamaa wakawa wamefika kwenye hili jiwe, wakawa wamejificha pale. Kuda na deki hawa puzi hawa hapa. Mwamba akawa ashawaona pale. Unaambia jamaa ikabidi wapande kwenye mawe sasa. Muda huo mbwa naye yupo pale pale anawafuatilia tu. Samu akashuka kwenye gari yake pale na bunduki yake. Da nyie, haya maisha we acha tu aisee. Yaani kuna watu wanapambania maisha yao sio poa aisee. Yaani katika haya maisha inabidi ushukuru sana. Shukuru wewe Mwenyezi Mungu anakupa riziki yako hata kama ni ndogo, rizika ndo maisha. Lakini haya mambo bwana yakutaka vikubwa mpaka unaingia tamaa ya kwenda nchi za watu alafu huna vibali maalum. Unaambia ni noma sana aisee. Sasa wakati muda ule wakiwa wanapanda kwenye mawe yale ili kuokoa nafsi zao, bahati mbaya moja akateleza na kudondoka chini aisee. Samu pale pale akamfuata. Kaka samani, naomba unisamee usiniue, nina familia mimi. Samu akampa chuma pale. Da, hatari. Baada ya pale wakawa wamebakiwa wawili tu, alibakia Moses na huyu bidada hapa. Muda wote wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie wapone yani. Baada ya pale Samu akacheki akaona muda umeenda, ikabidi arudi kwenye gari yake akapumzika kidogo, alafu atawarudia hawa jamaa, maana alijua kabisa hawa hawawezi kwenda popote, kwa hiyo lazima atawamaliza tu. Sasa ilipofika usiku bwana, Moses akawa na ule bidada wakawa wanapiga stori nyingi pale. Sasa kila mmoja ikabidi atoe historia fupi kuhusu nyumbani kwao na alipotokea. Basi baada ya pale watu hawa wakapeana moyo na kuamini kwamba wataishinda hii vita. Huku upande wa pili Samu alikuwa amewasha moto akiwa anapiga stori na ule mbwa wake. Yaani jamaa kama vile ashaanza kuchanganyikiwa hivi, kwani alikuwa anaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Mbwa akawa anamshangaa tu. Sasa asubuhi kulipokucha, basi hawa jamaa bwana ikabidi wapange pale. Bidada akamwambia Moses kwamba unaonaje tukaiba ile gari lake tukaondoka nalo? Da, ni kweli japo ni hatari lakini inabidi tufanye hivyo. Sasa baada ya pale wakatengeneza kamkakati. Sasa traki baada ya kunusa ile nguo moja kwa moja akaelekea mlimani. Samu naye akawa anafuata kwa nyuma yani. Sasa kumbe ule ulikuwa ni mtego. Samu alipofika kule juu mlimani akakuta ni mabonye tu amewekewa mdoli pale. Walivyoona jamaa kaingia kwenye mtego, wakawa wanaelekea kwenye ile gari ya Samu. Da, unaambiwa alikuwa anakimbia kinyama yani. Lakini muda ule Samu akawa ameweka target, ila kila akishuti anamisia. Basi bwana Mungu sio Asumani, wakafanikiwa kuingia kwenye ndinga ile. Ghafla mbwa akawa shafika pale, lakini akawa amechelewa. Wakawasha gari kisha wakaondoka. E bwana, walifurahia sana, ni wameokoka. Ah, Mungu wangu siamini tu tunaondoka hivyo. Ah jamani, yani siamini kabisa yani. Mara chuma ikasikika pale. Moses alikosa utulivu, akajikuta anavamia kisiki bwana. Pale pale wakapata ajali na kupinduka. Dahu jamaa Samu ni hatari. Yaani unaambiwa alikuwa yuko mbali sana lakini aliweza kupiga target yani. Sasa Samu alipofika pale akakuta wameshaondoka. Moses na ule bidada akawa ameelekea mbali kidogo ili jamaa ajaribu kumtibu ule bidada. Na pale kwenye ile gari waliondoka na vitu fulani hivi. Baada ya kufungua kile kiboksi akaona kuna flare gani na bandage kadhaa, ikabidi amsaidie ule bidada. Kisha akamwambia kwamba wewe nisubirie hapa, mimi nakuja. Jamani usiniache peke yangu. Hapana, ngoja nikapambane nakuja, huyu jamaa atatuzoea sasa. Jamaa akaamua kwamba liwalo na liwe. Baada ya pale jamaa akasogea mbele kidogo, kisha akapiga flare gani juu, na alifanya vile makusudi ili kumuita ule jamaa aje kule yani. Baada ya pale Sam akamtuma mbwa wake kwanza atangulie, kisha baada ya pale yeye akawa anafuata nyuma mdogo mdogo yani. Moses akajificha kwenye kichaka fulani hivi, kisha akaweka flare gani nyingine. Truck alipomkaribia tu pale pale Moses akampa chuma ya mdomoni. Sam alivyosikia ile ikabidi chapo awahi maeneo yale, lakini bwana baada ya kufika pale akamkuta mbwa wake amekufa bwana. Hey, unaambia jamaa alilia kama mtoto yani. Kuda deki zako nitakukamata, lazima nikuue. Sasa Moses kwa mbali bwana akaona gari ya polisi. Fasta akawa anaita ili aombe msaada. Da, lakini jamaa hakufanikiwa bwana. Sasa akiwa amekaa hapa, Sam akamuona, akamshuti pale lakini akamkosa. Mwamba ikabidi akimbie pale. Akaenda kujificha juu kwenye mawe. Sam akamfuata huko huko, unaambiwa kila kishuti anamkosa. Moses alipanda hadi juu kwenye mawe kabisa, juu kwenye kilele. Alivyomuona Sam anakuja ikabidi amzungukie yani. Yaani ikawa ni mwendo wa kuviziana pale. Baada ya pale Sam naye akapanda juu kwenye kilele. Huyu jamaa yuko wapi? Sam akiwa anaangalia chini huku akiwa haelewi chochote. Kumbe Moses naye alikuwa anamvizia pale. E bwana, akamsukuma kwenye lile bonde yani. Wote akadondoka mpaka chini. Basi pale chini wote walikuwa hoi taabani yani. Pale pale kila mmoja akawa anawahi ile bunduki. Moses alikuwa chapu, akaichukua ile bunduki akamnyoshia mshikaji pale. Kaka tafadhali naomba usiniue bwana, nisamehe. Lakini Moses bwana alikuwa sio muuaji. Akawa anapiga pembeni pale kumtishia. Baada ya pale akamwacha pale akaondoka. Akaelekea moja kwa moja mpaka kwa yule bidada. Baada ya pale akambeba mgongoni na kisha wakaondoka. Jikaze mama, tutafika tu. Mungu atasaidia. Baada ya saa kupita wakaona mbele kuna mji. Hii ikawapa matumaini kwamba wazidi kupambana kwani msaada uko mbele yao. Da, ni noma sana ise.
Mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa movie yetu hii nzuri. Nadhani ndugu mtazamaji utakuwa umejifunza kitu hapo. Hebu weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeonaje hii movie? Mimi ni King Rhino MC Seba na hii hapa ni Bongo Movie Recap. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Asante kwa kuangalia, tukutane tena katika wakati mwingine. Bye.